Kutazama si kuona. Mwambie jirani yako, kutazama si kuona. Ndio maana wanasema penye miti hakuna wajenzi, maana mtu anaweza akaona miti na anapita anasema ni miti. Hii ni pines, ni podo, eucalyptus. Yaani anaishia tu, lakini anayetazama na kuona anasema jamani, hapa tunaweza tukapata dawati, hapa tunaweza tukapata kenki, hapa tunaweza tukapata benchi, hapa tunaweza tukapata meza, hapa tunaweza tukapata viti, hapa tunaweza tukapata misaraba. Hayo ndo maono. Jambo baya duniani ni kuwa na macho mawili usiwe na maono. Hilo ni jambo baya sana, hilo ni jambo baya sana. Sasa kutazama si kuona. Mwambie jirani yako, kutazama si kuona. Ndio maana wakati wa usiku mtu mwingine unaweza ukaona kisiki ukafikiri ni mtu, kumbe ni kisiki kwa sababu kuna giza. Unasema tumsifu Yesu Kristo, kumbe ni kisiki. Kwa sababu ya giza uoni. Ndio maana Yesu ni nuru, amekuja kutusaidia. Huyu aliyetibiwa alikuwa mtu wa shukrani, akukataa kwamba Yesu alimtibu. Waliposema ndiye siye, yeye akasema ni mimi, akukataa. Hili ni tendo la shukrani. Watu ambao hawana shukrani katika maisha huwa waoni mazuri yaliyotendewa, na kosa mojawapo la kutoona ni kutoshukuru. Wanaita shukrani ya punda ni mateke. Watu uliowatendea vizuri ndio wanakutendea vibaya. Huenda ni mtu anaishi Dar es Salaam, amempeleka mtu toka kijijini, amempeleka Dar es Salaam amuonyeshe mji, amuonyeshe maisha, aanze kutafuta riziki. Akirudi nyumbani ndo anaanza kumsema sasa nimekaa naye yule mshenzi kabisa. Yaani mtu aliyemtendea mema akamtoa kijijini akamwonyesha Dar es Salaam by night lakini akirudi huku kijijini anaanza kumsema vibaya, msimuone hivi, si mimi nakaa naye. Mshenzi kabisa yule, noma. Yaani amemtendea vizuri, lakini yeye anarudisha jina baya. Kijijini anamsema vibaya mtu ambaye alimtoa, mtu ambaye alimsaidia, mtu ambaye alimvusha ngazi, mtu ambaye alimpandisha, ana shukurani. Watu unaowatendea vizuri ndio wanakutendea vibaya, watu uliowainua ndio wanakusema vibaya. Huyo ndio binadamu. Ina maana ana macho ambaye hayaoni mema, hayaoni mazuri, hayaoni fadhili alizotendewa. Ni upofu, ni upofu. Kutoshukuru ni upofu. Kuna mtoto mmoja ambaye alishinda mashindano ya warembo ya Miss Texas. Sasa aliposhinda walikuwa wametafuta washindi 10, yeye akawa wa kwanza kati ya washindi 10. Na walikuwa ni wengi, wanafikia zaidi ya 70. Wakasema sasa tushindanishe mama zao. Kama hao ni warembo 10, labda mama zao waliowazaa watakuwa ni wenyewe ni warembo. Ilikuwa ni kasheshe. Yule aliyekuwa wa kwanza kwa sura, mama yake ndiye alikuwa mbaya kuzidi wote. Naye akaanza kusema, akasema huyu si mama wangu, huyu ni mama wa kambo, alinilea tu. Mama kumjibu. Walipofika nyumbani akamwambia, mtoto wangu, usingenifanyia haya. Mimi nilikuwa mrembo na sura nzuri kukuzidi. Ngoja nikwambie historia. Nyumba yetu ilipatwa na janga la moto, na ulikuwa mtoto mdogo wa mwaka mmoja umelazwa kitandani. Nikakimbia kuingia kwenye chumba, nikakutoa, nikaona kufunika kufunika moto usikuathiri. Mimi moto ukanibabua ngozi, nikawa na haya makovu nayo yaona. Vinginevyo nisingebabuka hivi, we usingekuwa mzuri hivi. Nilikuwa mbaya, we uendelee kuwa mzuri. Mtoto wangu usingenitendea hivi. Shukrani ya punda ni mateke. Watu uliowatendea mema ndo wanakugeuka.
Yule mtu ambaye ulikuwa unamsaidia kijijini hata chumvi hata kiberiti, ndio baadaye anakugeuka. Anayejua mambo yako yote ndiye anakugeuka. Ndio maana wanasema enkumanya nenkumanya tizikungana, na kujua na kujua huwa wapishani, maana wanajuana. Lakini mtu ambaye umemtendea mema na anakutendea mabaya. Ukimwona mtoto mama yake amemtuma kitu anakataa ama anafanya hivi mabega, ni kutokuwa na shukurani. Huyu ni mama. Unaweza kukuta binti ampendi mama yake. Ampendi mama yake. Na mabinti wa namna hii wakishaolewa na kubeba mimba, wakazipata zile hadha za kubeba mimba wanatema mate, wanakula udongo, ndio wanaanza kujua jinsi mama zao walivyoteseka, upendo ndio unaanza kuingia. Kabla ya hapo kuna mabinti wanachukia mama zao, lakini mama walifanya kazi kubwa kuwalea na kuwafikisha hapo. Kutoshukuru ni kutoona. Wasioona kwa jicho la tatu wana tabia ya kudharau. Wasioona kwa jicho la tatu wana tabia ya kudharau. Waya wana methali inasema natabasa agaya. Natabase agaya. Hawa Mafarisayo hawakuwa na uwezo wa kumtibu mtu, lakini Yesu anamtibu, wanadharau, hawana uwezo. Methali inasema natabasa agaya, naye asiye na uwezo anadharau. Ana uwezo, ana mbele na nyuma, lakini anadharau. Unanua baiskeli anadharau, eti amenunua mkwechi, lakini yeye hana. Hao Mafarisayo hawana uwezo wa kutibu, lakini wanadharau. Unakuta mtu hana mbele wala nyuma, anadharau. Mtu amejenga nyumba yake nzuri au bado anajenga, mtu anapita anadharau. Yeye ana mpango wa kujenga. Alijenga nyumba gani? Imekaa mkao mbaya tu, lakini dharau. Dharau ni kutoona, yani kutothamini kitu cha mwingine. Mtu amehangaika, ndio uwezo wako umefikia hapo, lakini kwa nini udharau? Na yeye amefanya kitu duniani, lakini mtu mwingine anadharau. Unanunua kanga labda ya bei ndogo, Samia ananunua kanga gani hii? Ni ya wawili hawatanishinda. Kuna zile kanga wanaita wawili hawatanishinda. Babili tibande. Dharau. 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 Mtu ananunua pikipiki, mtu mwingine anadharau. Anadharau. Hii ni sekido bwana. Lakini wewe unayo. Hata mtoto wako ambaye hajapata maksi nzuri darasani usimdharau. Hujui ya kesho. Mtoto mwingine anaweza akapata A darasani lakini asipate A ya maisha. Usimdharau kwa vile akupata A darasani, na ukamheshimu sana aliyepata A ya darasani. Huenda amepata A ya darasani lakini asipate A ya maishani. Kuna mwalimu mmoja, watoto walipokuwa wanaingia darasani anawainamia. Wanamuuliza, mbona unainamia watoto wadogo? Anasema hawa ndio wabunge wa kesho, hawa ndio madiwani wa kesho, hawa ndio mapadri wa kesho. Nachomekea kidogo. Hawa ndio masista wa kesho. Huwezi ukajua. Tuna methali inasema otina kamera, muogope yule ambaye bado anakuwa. Muogope. Nilikutana na tajiri mmoja akasema, Father Kamugisha, mimi siogopi matajiri naolingana nao, na waogope matajiri wanaoinukia, maana sijui watafika wapi. Muogope ambaye bado anainukia, muogope ambaye bado anakuwa, hujui atakuwa mtu wa namna gani. Lakini macho ambaye hayaoni yanadharau macho ambaye hayaoni. Mwambie jirani yako usimdharau mtu.